Ni kuhusiana na ukosefu wa ajira kwenye taifa letu. Taifa letu limekuwa na changamoto kubwa ya wimbi la ukosefu wa ajira. Ninyi nyote ni mashahidi kama tunafuatilia vyombo vya habari, lakini kwenye magazeti mbalimbali walitangaza ajira za walimu. Serikali yetu ya awamu ya sita ilitangaza ajira za walimu 14,648 kwa Tanzania nzima. Hizo ni za walimu pekee 14,648, lakini waombaji wa nafasi hizi za ajira walikuwa takribani 201,707, 201,707. Tatizo la ajira kwenye taifa hili ni mtoto aliyezaliwa na Chama cha Mapinduzi na wameshindwa kumlea. Kwa hiyo kumuunga mkono Samia kuwa mgombea wa urais kwenye nchi hii ambayo tuna takwimu kubwa ya vijana hawa ambao wamegraduate, wamemaliza, wamehitimu vyuo vyao kuanzia astashahada, stashahada mpaka shahada, wamekosa ajira. Wazazi wetu wametumia gharama kubwa kuwasomesha. Wengine walishindwa kuwasomesha watoto wao, wakauza mpaka vyakula ili watoto wao wasome, wakiamini ya kwamba watakapomaliza elimu zao watageuka kuja kuwasaidia jamii. Lakini Chama cha Mapinduzi kimemzaa mtoto anayeitwa ukosefu wa ajira, kimeshindwa kumlea. Kwa hiyo tunapaswa kukishughulikia ipasavyo. Kwa hiyo hawapaswi kuendelea kuungwa mkono kwa hata asilimia 0.00 kwa Watanzania wote wenye akili timamu. Ndugu zangu waandishi wa habari, pia jambo lingine ambalo ningependa kuligusia kuhusiana na masuala ya ajira hususan za walimu, ningependa leo kulizungumzia swala la wenzetu wanaoitwa NETO. NETO ni Non Employed Teachers Organization. Hii ni umoja wa walimu wasio na ajira Tanzania, ambao kwa kiasilimia zaidi ya 75 ni vijana wenzetu, na shirika hili halihusiani na masuala ya kisiasa, lakini sisi kama BAVICHA mkoa wa Songwe tunaunga mkono harakati za dhati zinazosimamiwa na hawa NETO, Non Employed Teachers Organization, kwa asilimia 100. Na nitoe wito kwa vijana wote walio graduate masomo ya ualimu waliopo ndani ya mkoa wa Songwe kujiunga na hawa wenzetu ambao nia yao ya dhati ni kupambania serikali hii ya awamu ya sita iweze kuwapa ajira ambayo imeshindwa kuwapa ajira vijana hao. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu mliopo ndani ya mkoa na nje ya mkoa wetu wa Songwe, tuendelee kujiunga na hawa wenzetu wa NETO, kushirikiana nao ili kuweza kudai maslahi ya vijana hususan kuajiriwa na serikali hii ya awamu ya sita. Mathalani tunaposema ajira za walimu zaidi ya hawa ambao waliomba 200,000 na kitu, lakini walikuwa wametangaza 14,648, leo kwa mkoa wa Songwe pekee, mkoa wa Songwe naweza nikatolea mfano wa shule moja iko wilaya ya Momba, jimbo la Momba. Ukitoka Nkala unaelekea kuna sehemu kunaitwa Nachisitu. Shule ile imeanzishwa mnamo mwaka 2007, ni shule ya msingi 2007 na 8, lakini shule ile mpaka sasa iko mpaka sasa ninavyoongea na nini, ni juzi nilikuwa nafanya mawasiliano, ina walimu saba pekee wanaofundisha darasa la kwanza mpaka la saba. Maana yake ni nini? Ni wastani wa darasa moja mwalimu mmoja. Kwa hiyo matatizo haya yamejengwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyoko madarakani. Kwa hiyo na sisi kama vijana wa Chadema mkoa wa Songwe tunatamani elimu inayotolewa kwa vijana wetu iwe elimu ya ustandard, iwe elimu yenye uwezo wa kukompiti kwenye ushindani wa masoko ya ajira katika karne ya sasa. Lakini kwa wastani wa mwalimu mmoja darasa moja, sidhani kama tutakuwa na elimu stahiki na bora inayotolewa katika mazingira hayo. Na ndio maana huwezi ukamkuta mtoto wa Samia anasoma kwenye shule zetu hizi za kata.
Hizi za vijiji, wanasoma kwenye shule za kulipia, kwa sababu serikali ya CCM inaamini haiwezi kuwa matatizo ya Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, jambo ambalo ningependa nimshauri mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Songwe ni kuachana na propaganda za uropokaji alizozitoa. Ninachomshauri, sisi tunapaswa tuungane kwa pamoja, tuendelee kupambania swala la kudai katiba mpya, tuendelee kupambania swala la kudai tume huru ya uchaguzi, kwa sababu tutakapopata katiba mpya haitokuwa katiba ya maslahi ya wanachadema, bali ni katiba ya maslahi ya Watanzania wote, haitokuwa ya wanachadema. Na katiba hii iliyopo sasa kwa karne hii haipaswi kuendelea kutumika kwenye taifa letu. Kwa hiyo badala ya kukaa kutengeneza propaganda za kihuni kuwahutubia watu wenye uelewa kama yeye, tunapaswa tujadili swala la upatikanaji wa ajira kwa Watanzania. Tunapaswa tujadili swala la utatuzi wa changamoto za foleni pale Tunduma. Tuna foleni kubwa kutoka Mpemba kwenda Tunduma, kuna foleni ambazo ziko pale. Tulipaswa tukae na yeye kama mwenyekiti wa chama kilichopo madarakani, alipaswa washauri. Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kutatua tatizo hilo. Kama kimeshindwa kutatua, njia mbadala ni kuwaondoa madarakani. Kwa hiyo badala ya kudili na propaganda hizi za uropokaji, tunapaswa tudili na mustakabali wa kuwatetea vijana wa taifa hili ambao kwa zaidi ya asilimia 70, 65 mpaka 75 taifa hili ni vijana ambao ndio wazee wa kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo tunapaswa kuijenga Tanzania mpya ya sasa ambayo sisi kama vijana tunapaswa tukae mstari wa mbele kusimamia maslahi mapana ya taifa yetu na kusimamia masuala yanayohusu mustakabali wa taifa hili.